SEMALIVE, uso kwa uso na mkuu wa wilaya.
Ndio hazuii nyinyi kutokummilikisha huyu. Amelipia kila kitu, kitu amekizi. Amejenga pale nyumba. Daudi no, big no. Nimelikataa hili. Mmilikisheni huyu mtu. Mmilikisheni huyu mtu. Kama wewe unakataa niambie. Niambie kama mimi nakataa similikishi. Vigezo vyote vipo hivi hapa. Kwa wewe unakurudi na wewe mtu mwingine unataka kuniambia?
Yaani mkuu, ninachoongelea mimi,
Ah, nisikilize. Hiyo wewe kesi kwa mahakamani, aimuandalie huyu haki kumilikishwa kiwanja chake. Sema lipia kila kitu. Wewe achana mambo kwenye baraza pale, achana nayo kwenye baraza. Mimi nayajua, achana nayo pale. Mimi nasema mmilikisheni huyu. Mmilikisheni, kama mmilikishi mniambie mimi nimpigie Lukuvi aje hapa. Tena simpigi kesho, siko hapa kwenye master plan. Nimpe na mzee, waziri wa ardhi kesho anakuja. Kesho anakuja. Kama mmilikishi mniambie. Kama mmilikishi mniambie. Yaani nasema mwenyewe, yaani hii nasema mwenyewe kwa Lukuvi kesho mzee njoo. Njoo pale mkoani kesho pale. Kwa Lukuvi yuko pale waziri. Njoo kesho nakusimamia mimi mwenyewe. Mzee shika. Kama mmilikishi mniambie. Mmilikisheni eneo lake. Hii ni administrative. Nyinyi kummilikisha kwa sababu ana haki, haiwazuii nyinyi administratively.
mkuu, tutamshauri mwananchi awasilishe maombi ya kumilikishwa kujaza fomu namba 19, tuendelee na utaratibu.
Hii mpe mmilikisheni. Mzee. Sasa hizo fomu mpeni leo hii hapa hapa. Hapa hapa mzee. Leo leo hapa hapa. Mpeni hizo fomu. Wewe Jakolacha. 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 Jakolacha njoo. Njoo. Iko obvious kabisa hii. Yes, ni mvamizi, amekuwa mvamizi, amekuwa sijui na nyaraka.
Jakolacha, Jakolacha.
Yule anabaki kuwa mvamizi, kwani sheni ni Daudi na kigumizi gani hapa? Ah, nisikilize. Administratively nisikilize kwa makini. Administratively nyaraka zote hizi hapa zipo. Administratively, umeshaelewa? Haimzuii wewe kumpa huyo haki yake kimsingi. Hapa hapa naongea na kamishna wa ardhi hapa. Halo? Halo? Kamishna. Kamishna wako huko? Halo? Ah, Komanya hapa naongea, mkuu wa wilaya. Ongeza sauti kidogo. Salama, mnaendeleaje? Sasa niko hapa nasikiza kero za wananchi wenye migogoro ya ardhi. Sasa hapa kuna scenario kamishna. Kuna scenario hapa. Kuna mama mmoja anaitwa Josephine Inyasi. Huyu mama alipewa eneo hapa Tabora, plot namba 549 kitalu namba D Tabora hapa mwaka 1994. Mwaka 1994. Sasa alipokuwa amepewa hii kiwanja alilipia kila kitu na ameendelea kulipia mpaka landlord. Isipokuwa hakuwa ameandaliwa ofa. Sasa kwenye hilo eneo lake huyu mama akaanza kujenga nyumba pale. Lakini miaka ya karibuni kuna mtu akavamia kwenye lile eneo lake pale. Akabomoa kwenye sehemu ya juu ya hilo jengo la huyo mama Josephine Inyasi. Sasa huyo mtu amekwenda kufungua, kuna kesi imefunguliwa kwenye baraza la ardhi. Sasa huyu mama hakuwa amepewa hati. Sasa kuna kesi iko kwenye baraza la ardhi. Lakini vielezo vyote vya mama viko. Lakini sasa scenario jinsi unavyoiona kwamba kuna mchezo ambao unataka ufanyike hapa katikati. Sasa nikawa namwambia hapa Daudi, kwa sababu Daudi wa afisa ardhi yuko hapa. Kwa sababu scenario iko kwamba kesi kwenye baraza la ardhi. Lakini mama alipewa hichi kiwanja na alilipia na form na receipt zote zipo mwaka 94. Lakini hakuwa amefuatia tu kule kupewa ofa na baadaye kupewa hati. Sasa kuna kesi iko inaendelea kwenye baraza la ardhi. Nikamwambia administratively kama mama vielezo vyote vipo, kwa nini msimmilikishe wakati kesi inaendelea mahakamani? Wanaambia no, haiwezekani. Kwamba kuna kesi kwenye baraza, iko kwenye baraza la ardhi. Haiwezekani sisi tukammilikisha. Nikamwambia kwamba mkimilikisha pia inampa nguvu yule mama, umeshaelewa, ambaye kesi kwenye baraza la ardhi kwa sababu hakuwa amemilikishwa, lakini haki zake za kimsingi zote ziko pale. Ameendelea kulipia kodi ya ardhi, umeshaelewa, alilipia kiwanja kama kawaida, amelipia malipo yote mwaka 94. Sasa hapa afisa ardhi anachosema kwamba hawezi kupewa hati yake huyu mama, hawezi kumilikishwa. Sasa hiyo ndio scenario iko hivyo, kamishna. Nataka unisaidie.
Sawa. Ambayo inakuwa inaingia kwenye vyombo vya kimahakama ikamilike, lakini cha kumsaidia huyo mama waende wakatoa ushahidi kama vielelezo vipo vya.
Unaweza kuofa ni kwamba mtu anayekubali anafanya malipo tu kwa sheria za mikataba. Kwa aende wa mahakamani, hata kama yule mwingine, kwanza mwingine mmesema ni mfano.
Yaani amevamia kiasi kwamba huyu yani kamishna, yani huyu mama, yani mama ameshalipia kila kitu. Sasa isipokuwa kila kitu, yani ameshalipia kila kitu na bado hapo ameendelea kutambulika, ameendelea kulipia land rent kama kawaida. Na ujenzi ameshafanya pale, ameshafia kwenye kupaua. Mshana sasa akatokea mtu mwingine mvamizi pale. Sasa mvamizi amebomoa eneo la juu pale, ameanza afanya renovation, ameanza ujenzi pale. Ndio wakapelekana kwenye baraza. Mzee, nani alienda mahakamani kushtaki?
Mimi nilienda kushtaki.
Alienda kushtaki Josephina mwenyewe Nyasi, yule mama alienda kushtaki kwenye baraza la ardhi.
Sasa watu wa ardhi hapo wakamsaidia kwa kutoa ushahidi kujenga kesi ya mama.
Sasa
Alafu huyo mvamizi aondolewe kwa mujibu wa sheria. Kwani sasa hivi uvamizi ni kosa la jinai, mheshimiwa. Kwa nini kesi ya jinai pia isifunguliwe dhidi ya huyo mtu aliyevamia kiwanja chake?
ya kesi ya jinai, afunguliwe kesi ya jinai mvamizi.
Alafu mheshimiwa, kwa pawa zako unamweka ndani pia unampiga.
Sasa na issue nyingine ni kwamba kamishna, kwa sababu tunataka tumsaidie yule mama, yani administratively, kwa sababu vielezo vyote vipo. Kwa kama ni administrative amelipia na ameendelea kulipia land rent na mama anatambulika kwenye system kila kitu. Sema hakuwa ameprocess ile hati. Umeshaelewa? Sasa sina ile kwa tunataka tumsaidie mama, tunataka kwamba administratively kwamba wamsaidie apate hiyo hati kwa sababu vielezo vyote vipo, amelipia mwaka 94, receipt original zote zipo, land rent amelipia na kila kitu kipo pale. Na mpaka sasa analipia yeye mwenyewe.
Hapo mheshimiwa DC iko hivi. Kweli mama anatakiwa asaidiwe, lakini baada ya hiyo kesi kukamilika, itakumsaidia kwanza kesi iwe expedited, iende under certificate of urgency, ili hao watu huyo afisa ardhi hapo aende akatoe ushahidi wa kujenga kesi ya mama kwamba mama anatambuliwa, alilipia akatoa nyaraka za malipo, ila hakuwa ameandaliwa hati sawa, lakini serikali inamtambua mama kama mmiliki.
Vielezo vyote vipo, sasa milikisheni.
Na mkuu, nimeshaitwa mahakamani pia kutoa ushahidi. Umeona? Bado sijaenda. Sina shauri kwamba ajaze fomu namba 19 tuendelee na utaratibu. Lakini mkuu,
Nisikilize kitu kimoja Daudi. Daudi, mimi nimefanya kazi ya ardhi. Nisikilize kitu kimoja, mimi nimefanya kazi ya ardhi. Kesi inaendelea mahakamani. Lakini administratively nyaraka zako zote anazo. Sasa alichelewesha kupewa, mpeni haki yake. Administratively haikuzuii wewe kutumpa huyu haki yake kwa sababu vielezo zote zipo.
sawa mkuu, basi ndio tunasema,
Mpeni vielezo, mpeni haki yake.
ndio maana nimesema ajaze fomu namba 19 kwa ajili ya maombi ya hati, tuendelee na utaratibu.
Mpeni haki yake. Mzee, jaza leo fomu hiyo. Nisikilize, ya kulacha mpeni fomu.
SEMALIVE, uso kwa uso na mkuu wa wilaya.